Legend kwenye hiyo Ndio.
Legend kwenye muziki yani. Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho Nyago ajitambue yani.
Ajitafute kwanza.
Ajitafute kwanza yani, huyu alianza usanii mbele yangu.
Ndio.
Sawa. Diki alianza na P-Boy.
Ndio.
Huyu Nyago ni kama mtoto yani Diki, yani Diki ni babake yani kwenye usanii. Unatambua hicho?
Yani inabidi Nyago aweke respect kwa Diki.
Yani ni kama heshima.
Sawa. Sasa ukiongea kwamba amuheshimu, hatujajua upande upi unasema amuheshimu. Amuheshimu kwa sababu Diki ni legend wa mziki au amuheshimu uje?
Yani amheshimu kutokana Diki ni legend Ya muziki.
wa mziki.
Kwa sababu Diki kambini hapa hakuna msanii ambaye anamzidi Diki matunzo.
Ndio.
Hizi tuzo za kupewa hivi hakuna.
Mbona Bembe to the World Nyago Man alisema kwamba yeye ni baba wa mziki wa Kibembe na anajitafuta na atafikisha mbali.
Ndio maana nasema hivi, yani ni kauli yangu, yani namshauri, yani mheshimu Diki.
Amheshimu Diki.
Yeah.
Kwenye peji ya Diki alisema yeye haimbi Bembe to the World, anaimba Bongo to the World kwa sababu yeye anaishi Tanzania na yeye ni mwana wa Tanzania siku zote na hawezi akaipiga Tanzania chini, maana inayomlea sasa hivi ni Tanzania. Sawa? Alafu Nyago Ndio.
Mkubwa ni jalala. Sawa, na mdogo siku zote anapendaga kupimishana na mkubwa wake.
Na mkubwa wake.
Yeah. Ndio hivyo.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba aishi kwa mazingira yale anayoyajua, lakini amheshimu Mkubwa.
mkubwa. Yeah.
Asante sana. Ningetaka tena washikaji wakujue jina, maana umeongea mengi sana.
Yeah, mimi naitwa Pat Boy.
Yeah.
Yeah, naishi Rede. Yeah.
Asante sana. Yeah, kwenye exclusive interview leo nilikuwa nipo na Pat Boy. Najua Mnyamwezi aliongea mengi kuhusu Diki, amekwambia bana tuheshimu ma legend jamani, tukikaa nao tunawaheshimu kwa sababu hata hivi respect bado Diamond anamwekea Alikiba kwa sababu Alikiba alianza long sana.
Yeah.
Japokuwa kutrend ni kitu kingine, unaweza ukatrend leo lakini unakutana na yule jamaa bado yupo viral sana, anajulikana kwenye mziki, ashuki kwenye mziki, yuko pale pale. Kwa hiyo wewe unaweza ukapanda lakini ukashuka. So kauli zile zinanyooka kwa wakubwa zetu. Hii ni JR TV ipo mbele yako, alafu Unyamwezi sana, na leo tuko pamoja tena. Ilikuwa ni majira ya asubuhi saa 2 hivi ya tulikuwa tuko na Mnyamwezi, alafu alikuja kupiga mastori kwenye JRTV. Leo tunafungia hapa kwa leo.